Naona vile shemeji atakavyokuwa na furaha. Na wewe una furaha moyoni eh? Yaani kesho mtaenda kuitengeneza familia wawili.
Huyu dada yako mbona anachekacheka kama mtu mwenye kichaa? Mmemcheki? Yuko salama? Na mbona ameenda ndani? Ametupita hapa kama umeme. Mama bana, unavyoniuliza maswali sasa mi nitajuaje? Mi mwenyewe nimemshangaa. Au uchizi wa mapenzi umeanza kupata kichwani.
Nikajua mimi mwenyewe ndo nimemuona jamani, mpaka nimeishiwa pawa. Nikajiuliza damu kubwa vipi? Haya mapenzi yatampeleka uchizi, yatamfanya achanganyikiwe kabisa. Mwangalia namna ambavyo anavyofanya fanya, yaani kama mtu ambaye asiyekuwa na akili timamu. Mama, ni upendo gani huu? Mimi naamini kama Damia angekuwa amewapenda wewe pamoja na baba, tungekuwa mbali. Hayo mapenzi ambayo yuko nayo kwa ule chokora Adamu sio kama yani aliyoko nayo kwenu.
Msomi kaongea jamani, msomi wa familia. Wewe unaonaje msomi? Eti ukimpima kwenye thermometer, ukimwingiza kwenye chungu, wewe unaonaje? Maanake nikiongea mimi nitaambiwa kwamba sijatoa vipimo vya wanasayansi. Yaani mimi nawauliza nyinyi maswali na nyinyi mnajidai kama vile mnajiuliza wenyewe maswali. Hivi mnajua ni kiasi gani leo nimepata aibu? Nimekutana na huyo mama yake Marco. Ameniambia kwamba dada yenu asipoachana na huyo mtoto wake, na huyo mtoto wake akaachwa sijui huko na mwanamke gani huko, tutamtambua. Kwa nini mnanitia aibu hapa mtaani? Mama la mama jamani, si tunakutiaje aibu sisi au anakutia aibu mamangu? Mi nitakutia aibu gani? Mi mwenyewe tayari nishakaa kama aibu. Mama, mi sitembei na Marco wala mdogo wangu hapo. Marco sio mchumba wake. Mia huyo kazi kujipendekeza, anaenda kusugua majinsi, anaacha vyombo vya nyumbani, anaenda kuosha vyombo vya jirani.
Ndugu yangu, bora umwambie mama, maanake mama analifumbia macho hili. Yaani mama yuko hapa katika kutulaumu. Damia ameingia huko ndani, mfate nenda kamlaumu. Mama, we hayo yanayokutokea sio kwa sababu yangu mimi eti na Mage. Mage na uchizi wake wote, lakini hajafanya mambo ya kipumbavu kama Mia anayoyafanya. Mimi sijui amelogwa, sijui mzima, sijui kichwani kwake hakuko vizuri. Mama, tukikwambia utasema sisi wadogo watu wajui mapenzi, lakini ni mapenzi gani hayo yeye aliyokuwa nayo? Au yeye alimzaa Marco?
Nyinyi wote ni kitu kimoja. Siwezi kumsema dada yenu na nyinyi pia mtarudia makosa yale yale. Ni lazima niweze kuwasema wote. Sasa kama mtu hataki, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ndo ambaye nafanya maamuzi ni kitu gani cha kuongea na nyinyi, na msinipangie. Mia ni mtu mzima, lakini hata yeye pia nitakaa naye chini na kuweza kuongea naye.
Basi katika swala la kusema mama, sisi umetusema sana. Hebu rudi tena kwa Mia. Nenda kamwambie bwana ajirekebishe. Sisi wenyewe tunajisikia vibaya. Ha? Yeye kila siku bwana yeye kulia, kujidai kama mwenda wazimu, kujidai zumbukuku. Kwanza mbona afanye kazi? Yes, dada mkubwa alikuwa anabeba masahani, masufuria, mamaji kwa jirani, anajidai mama mkwe. Alikuwa anajilipia mahari kwa kusugua majinsi.
Ndo ushangae mdogo wangu, bora msomi wao umejionea. Anatutia aibu tena anatutia aibu, lakini mi ndo naonekana kichukua cha aibu. Acha niende zangu sokoni huko mimi nikapige debe nipate chochote kitu, maana hapa utaongea mpaka koromeo litoke. Mtu kashapigwa ngeta, akapigwa cha juu, kasugua majisi we, yuko nyumbani sasa hivi. Mlitumwa we, mtu hata haja kuoa unaanza kujiambia kwamba nitakuwa na watoto wangapi, unapanga eti atanioa ananipenda. Wasi uchuro huo kajichuria mwenyewe. Za 200 za 200. Jamani, msinifuatilie sana mimi, nakumbuka sokoni.
Oh, mme wangu tayari umeshaamka jamani. Umelala? Na jana ulikuja umechoka eh?
Hivi unajua wewe mwanamke, mimi nakaribia kuchoka na maigizo unayonifanyia. Wewe ni mwanamke wangu, lakini nimekaa hapa mpaka saa 4 usiku hujarudi. Nimelala mume wako fofofo mpaka asubuhi. Sasa hivi ndio unaniuliza kwamba mume wangu jana ulikuja umechoka. Hata kunyanyua simu yako ulikuwa dukani. Ulikuwa unafanya nini katika lile duka? Ulikuwa umenyanyua maziwa, ulikuwa umenyanyua biskuti ama ulikuwa umenyanyua kitu gani? Mpaka ukashindwa hata kunipigia simu kunijulia hali yangu.
Unajua Batoto, mimi sipendi kabisa unapolalamika hivyo. Yaani ni kama vile unataka mimi niwe mama wa nyumbani. Mpenzi, kiukweli mimi na mama wa nyumbani hatuwezani. Nasikitika sana, jana nilishindwa kuwahi nikakukuta tayari umeshalala.
Lakini bebi, nimeamka asubuhi na mapema kukuandalia kifungua kinywa na nimekuandalia kifungua kinywa kizuri sana cha kuomba msamaha na kusema kwamba mume wangu, jamani, naomba nivumilie tu, duka langu litakaposimama vizuri, wala hutoniona nikiwa naendaenda sana dukani.
Kwa hiyo mimi nilifanya upuuzi kabisa nilipoamua kukufungulia hilo duka. Mimi nilifanya ujinga katika kichwa changu. La hasha. Sasa anasema pia kuna kitu kimoja ambacho nimekiona huku nyumbani ambacho sijakipenda. Huyu msichana wa kazi uliyemleta simtaki. Simtaki hapa nyumbani kwa sababu naona namna anavyoniangalia atakuja kufanya mimi nikaweza kumvunja hicho kichwa.
Kafanya nini tena ba mtu? Mbona msichana huyu wa kazi hana hata miezi 2 jamani? Mbona anaonekana na heshima?
Kwa hiyo mimi mume wako sasa naogopa. Huyo msichana wa kazi uliyemleta kwanza hajui kupika. Machakula gani hayo aliyonipikia jana? Na mojiza hataki kufuata majukumu yangu. Nani ambaye analipa? Nani ambaye anatoa mshahara hapa? Na hii nyumba ni ya nani? Nimesema sitaki kumwona huyo msichana wa kazi huku ndani.
Nimekuelewa mume wangu, lakini tafadhali nitakuomba uweze kunipatia muda niweze kuongea naye. Atakapoondoka tutapata wapi msichana wa kazi? Unaona namna hii imekuwa ngumu sana kuweza kupata msichana wa kazi. Kwa sasa hawapatikani kwa urahisi mume wangu.
Mimi nimeshazungumza. Ninachotaka ni utekelezaji. Utapata wapi? Wewe ni mwanamke wa nyumba. Fanya majukumu yako kama mwanamke.
Wateja ni huku, wateja ni huku jamani, unapata za kila rangi, hatujaanika jamani, njoeni wateja jamani, njoo tununue.
Samani kijana, najua huyu mwanamke ni mama yako, lakini naweza kuwa ni mlinzi ambaye ninayejali kidogo. Nilikuwa nataka niulize hivi, huyu mama yako umemwangalia vizuri? Kichwa chake kinaonekana ni kizuri, mbona anabadilika namna hiyo? Wakati mwingine anakopo yuko sawa, wakati mwingine anakopo kidogo kama akili imeshtuka. Unaweza kukuta labda ana msongo wa mawazo unaomsumbua, na ndio maana anafanya vituko vya namna hiyo. Kwa kweli inaogopesha.
Hivyo umepewa kazi ya getini, umepewa kazi ya kuja kuniuliza mimi maswali. Nadhani ulimuona mamangu mwenyewe, ungeweza kuongea naye. Sasa unaniambia mimi ana msongo wa mawazo. Msongo gani wa mawazo? Sikiliza nikwambie, wewe itakuwa ni vyema vizuri kabisa ukafuata zile taratibu ambazo wanazokupatia, kwa sababu ipo siku atakupiga vibao. Si unaona alivyokugombeza jana? Na mimi nikashindwa namna gani ya kuweza kuwasaidia, nikaacha mkacharazana kweli kweli. Huyu ni mama yangu, anaitwa Mama Bina, ndivyo alivyo. Hatujui kunyesha kwake ni lini, mvua inawaka kwake lini, jua linatoka lini.
Kijana, lakini hapo kunaonekana kuna tatizo. Mwanamke anawezaje kuwa mkali kama simba namna hii wakati wote maadamu amekasirika? Au inawezekana, ngoja kwanza nikuulize kitu, baba yako yuko wapi eh? Au inawezekana maadamu anahitaji upendo niweze kumpatia upendo.
Leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana mwanangu. Nini kinachoendelea? Umepona maumivu ambayo ulikuwa unasikia? Ni kweli mama, nina furaha sana. Kiukweli Marco sio mtu mbaya mama, ni mwanaume mzuri. Nakwambia tena, utakapokuwa karibu na Marco utaona namna ambavyo alivyokuwa ni mtu mwenye upendo. Mama, nina kitu kizuri sana lakini siwezi kukwambia. Natamani Marco na mama yake waweze kukijua kwanza, alafu nitakuja kukwambia ni kitu gani. Mama yangu, najua wakati wote umekuwa ukinisupport. Mimi sitaki kukutana na huyo Marco kwa sababu kwa kweli mama yake alivyonitukana, amekutana na mimi nikiwa nimetoka huko dukani, namna alivyonitusi, sitaki kabisa kuwa karibu na mwanaye. Mwanangu, naomba kama bado unaniheshimu mimi mama yako, kaa mbali na hiyo familia. Hiyo familia ikupendi, ni watu ambao hata hawajali kuhusiana na wewe. Sijui ni lini utakuja kuelewa Mia. Wakati mwingine napigana vita vyako na hawa ndugu zako, lakini wako sahihi. Sijui kwa nini mama huo unawasikiliza ongedere wawili kwenye kugombana. Mama pia hizo ni huwa inatokea. Sijui ni kitu gani ambacho kimekupata wewe na mama yake Marco, lakini mama,
Mimi natamani mngeweza kumaliza tofauti zenu, kwa sababu nyinyi mnakwenda kuwa familia moja. Tunakwenda kuwa familia moja? Familia moja ya nini mwanangu? Familia moja kutoka wapi? Mimi na yule mwanamke hatujawahi kuwa kitu kimoja na hatuwezi kupatana. Siwezi kukaa karibu na mwanamke mwenye majidai kiasi kile. Mwanangu, weka hilo katika akili yako. Mimi nimeshakwambia sitaki uwe karibu na ile familia. Sijui ni maagano gani ulioingia wewe pamoja na huyo Marco, lakini siyataki. Hata mimi ninafika mahali sasa nimechoka mwanangu. Naona upole wangu huwa mnauchukulia tu ni kama kitu cha mchezo.
Msichana, ulipokuja katika nyumba yangu nilikwambia kabisa mume wangu ndio kipaumbele changu. Nilikwambia ni mwanaume ambaye nampenda sana. Alafu nini ambacho ulichokifanya? Nikakwambia umhudumie baba yako kama unamhudumia baba yako mzazi nyumbani. Kwa nini umempikia chakula ambacho sio kizuri? Kwa nini baba analalamika kwamba chakula ulichokipika jana kibaya, alafu tena unamjibu majibu mabaya? Kwa nini?
Mama, kwa kweli mimi Kashata nimepika vile ambavyo ulivyoniambia. Na kwa kweli nilijitahidi kweli kupika chakula. Mbona alikula chote kama kilikuwa ni chakula kibaya? Mimi nadhani huyu baba tu mimi anipende.
Sipendi kabisa mtu ambaye anasema uongo. Ina maana baba yako anasema uongo? Anaweza kudanganya kwamba chakula ulichokipika jana sio chakula kizuri? Halafu ukaosha sahani zote ili mimi nisije nikaone hicho ni chakula ni cha aina gani ambacho umepika. Nilipokuleta hapa nilikwambia unakuja kunisaidia majukumu ya nyumbani kwangu. Nataka ujue hapa ni nyumbani kwangu na sio nyumbani kwako. Wewe ni kibaraka tu, umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi na sio kitu kingine chochote. Sasa nataka uniambie ukweli. Umekuja nyumbani kwangu kufanya kazi ama umekuja nyumbani kwangu kutalii?
Mama, kiukweli mimi kazi nafanya. Na kiukweli naamka saa 11 asubuhi kuweza kufanya kazi zote. Naangalia mpaka sasa hivi nyumba yako ni safi. Nimeshaandaa kila kitu kiko mezani. Si hata wewe umekula, umeona kitafunio si kizuri tu. Mimi nakwambia huyu baba anaila. Na wacha nikwambie mama. Tokea jana baada ya mimi kuweza kumkataa huyu mzee, sasa ameanza kuniwekea mauzauza.
Umesema nini wewe kinyamkera?
Ombe wewe, tena usije ukarudia huo upuuzi. Unakimbilia wapi pumbavu kabisa wewe? We mjinga, unaenda wapi? Kaa hapa nikumalize.
Kweli simuelewi Bina. Hivi huyu Bina ni wa kutopokea simu yangu? Nitaka nimlalamikie kuhusiana na mamake jana usiku. Hakupokea kabisa simu yangu. Ila kibiriti ngoma wewe. Unamwona Bina mwenyewe namna ambavyo alivyokaa kwa mama yake, namna ambavyo mama yake anavyompelekesha. Labda kama amechukua simu yake na wewe unampigia kila wakati. Mnataka mfahamike sasa hapa ofisini ukifukuzwa kazi. Lakini Bina ni mwanaume, anatakiwa pambane kwa ajili ya penzi letu. Sitoka hapa kila wakati nikiwa nakukumbusha kwamba sisi ni wapenzi. Yaani kila mawasiliano lazima mimi nianzishe. Hawezi kuamka asubuhi akaniambia kwamba eti kibiriti ngoma, habari ya asubuhi, umeamkaje mpenzi wangu, unajisikiaje? Kila kitu ni mimi lazima nianze. Huyo Bina ni nani? Nakwambia tena nitampeleka mbio mpaka jasho la kwapa limtoke. Na kama mama yake ni kujua, wacha ajue, kwa sababu mimi hata hapa ofisini kwao nafanya kazi. Shauri lako kibiriti ngoma, mwenye kiranga ambiwi pole. Huyo Bina unayemchokonoa, mama yake akija kujua unamchokonoa, ndipo utakapojuana naye. Ukumbuke umetoka huko kijijini kwenu Msembuse, ukaja mpaka huku mjini kuja kutafuta kazi. Bado mamako hajakupigia pesa simu hapo anataka pesa. Au siku hizi mamako ameshapata mtu wa kumpa pesa? Maanake kiukweli nadhani wewe unasahau mazingira ya kwenu na unakuja kufuata vya mjini ambavyo wewe hukuvijia huku. Hivi unafikiri mimi namjali kuhusiana na mamangu? He, kila mtu atajipambania maisha yake. Siwezi kuja huku mjini eti kuja kutafuta pesa. Amekaa na kakaangu kule kijijini, hana kitu chochote anachokifanya. Mimi ni kutuma tu pesa. Sikai hata na 500. Hivi unafikiri kwamba mimi napenda hilo? Kibiriti ngoma kila siku nawafanyia watu kazi. Sina hata senti 5 inayobaki. Yaani nikigeuka hivi, huyu kala hiki. Nikigeuka hivi, huyu anataka hiki. Huyu kameza kijiko, huyu kameza uma, huyu kameza mawe. Sasa hivi watatapika mpaka bahari. Haya mwenzangu kibiriti ngoma, inaelekea wewe umeshajipanga katika maisha yako. Wacha mimi nifanye kazi kwa huyu bibi. Manake mama Bina akija hapa hatajua kwamba mimi sijafanya kazi au wewe hujafanya kazi. Utatawanishwa hapa wote tufukuzwe siku moja. Mwenzangu wewe unaonekana umeshajipanga. Kurudi kijijini wewe ndo umejipangia. Mimi kijijini kule sirudi. Maisha niliyoyaacha hapana, wacha tu nipambane hapa mjini. Nitateseka na hao matajiri wa mjini, lakini mpaka nitapata njia yangu ya kutokea. Mi natoka mara moja. Kuna mahali naenda.
Nitarudi hapa baada ya nusu saa.
Naona umemisi shemeji, unaenda kwa shemeji. Hivi we Damia, mbona unakuwa mvivu namna hiyo? Bora hata Mage ameenda kujitafutia sokoni. Nini mnamwacha mama anaenda shambani mwenyewe?
Kwani wewe huko hapa unafanya kazi gani? Si ungeenda na mama kama unataka kweli kulima? Usinipangie wewe mtoto, umesikia? Nimeshakwambia wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Huna sikukuu nyingi katika hii dunia. Niliyetangulia kuliona jua, nimetangulia kuliona jua tu, na masuala yangu hayakuhusu. Sasa nisikie unakuja kumwambia huyo kimbelembele mwenzako Mage.
Alafu ndo ungempikia mama huku nyumbani. We ni dada yetu mkubwa, lakini behave kama dada yetu mkubwa. Yaani unafanyafanya tu vitu vya ajabu, sijui hata tukueleweje. Yaani ungekuwa sio dadangu mimi nakwambia ningemwambia mama tukufukuze.
Hebu usinipotezee wakati wangu. Fanya kama nilivyokuambia, funga mdomo wako. Nisikie unamwambia mama na Mage kwamba nilitoka. Nitakupiga mawe mashavu yako mpaka ukome.
Sasa na nitawaambia nione atafanya kitu gani. Mtu mzima kisheti tu, kazi kwenda kuhangaika na wanaume kila wakati. Ha, huyo alizaliwa kuona hakuona wanaume nini? Yaani wanaume mwenyewe yule. Hata Mage uwaga anampatia na vinywele vyake vile. Vinywele utasema uchafu wa vinywele utasema fagio la kutolea buibui bwana. Dada anakuambia na utarudi hapa unalia. Dada mkubwa lakini akili hana.